Bana, jukumu letu kubwa kabisa ni kusogezea stori zote ambazo zinasambaa sana kupitia mitandao ya kijamii. Bana, karibu, hii ni Carrymastory TV na kikubwa leo bwana, tumeona tukusogezea moja kubwa sana ambayo imesambaa sana kwa asilimia kubwa. Kama unafuatilia vizuri sana Instagram, umekutana na picha moja ya mwanadada ambayo inasambaa sana ambaye amevalia gauni la migomba, yani fashion mpya, new fashion mpya kabisa in town. Sasa tukasema sio kesi tuweze kupiga naye story. Ilikuwa kuwaje akavaa lile gauni? Je, wadada wengine wa mjini Maslay Queen watatupia lile gauni mjini au ni aje? Pia tunaye Frida Gali, ni moja kati ya kina dada ambaye pia amesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na tunaye leo, tuna exclusive nzuri sana. Dada yangu, habari, mambo vipi?
Poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Umetrendi sana.
Nimeona lakini nilikuwa siko attention, labda nilitumiwa tu kwenye WhatsApp bwana, huko huko kwenye mitandao nini na nini. Basi nikaingia.
Okay. Mimi nitakujua hili style mpya mjini, maana lile gauni la mgomba bwana, mimi siwahi kukutana nayo hata siku moja kwenye maisha yangu. Tukasema labda dada yetu ni designer, ni mtu ambaye ni wa fashion. Ile uli design vipi kwanza? Hem, tupe experience kidogo tupate kitu ambacho pia ni cha uhakika zaidi.
Aha, yani ile gauni bwana, mimi ilikuwa ni mwaka 2018, nilikuwa nafanya video yangu ya nyimbo ya gospel. Lakini mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini kwenye kuimba ile gospel nikawa naimba wimbo wa kiasili, yani wimbo wa Kihaya. Kwa hiyo director wangu akaniambia ingekuwa ni vizuri nikaandaa gauni ambalo kidogo lina asili ya Bukoba. Na mimi nikasema mimi ni mwenyewe nimekulia kwenye migomba, ninaijua. Kwa hiyo nika design mwenyewe na haikuwa nguo moja. Zilikuwa nguo kama tatu. Kwa hiyo zilitumika mle, nilidesign mwenyewe, niliingia shambani nikakata majani ya migomba, nikaya design vizuri.
Hapo wewe uli design mwenyewe.
Basi ndo nikaingia sasa kuanza kushuti, lakini nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2018. Kwa hiyo sema mimi huwa sio mtu wa mitandao sana, nikiposti tu basi, wakati mwingine hata siposti, ndo kama hivyo.
Okay. Kwa nini ilikuwa migomba sasa? Unajua bwana, kuna miti mingi sana, labda unge design labda maboga ama unge design kitu fulani ambacho pia kinaweza kikamshangaza mtu kidogo. Kwa nini ilikuwa migomba?
Na nikwambie kitu ambacho Mungu aliweza kunijalia maishani mwangu, mimi naweza kuvaa kitu chochote kile na ninaweza kukidesign kitu chochote kile. Yaani hata ukinipeleka kwenye mti gani, hata ukinipeleka mti wa mwembe ukaniambia nitengenezee chochote, naweza nikatengeneza cheni, naweza nikatengeneza bangili, naweza nikatengeneza kitu chochote. Kwa hiyo nina kipaji hicho. Kwa hiyo sio mgomba tu, hata kitu chochote ukinipa wewe niambie kwamba tu nitengenezee kitu fulani, naweza.
At that time pia umetrendi sana na ile picha. Kuna madesigner yote ambao pia walikucheki, kwa sababu unajua sasa hivi bwana, vitu vya fashion vinakuwa vina take over sana. Mimi nitegemea labda angekucheki mtu kama wakina Stylish, watu wakina Martin Kadinda au, na sasa hivi pia maeneo ya maonyesho ya Sabasaba yanaendelea, labda ingekuwa ni kionyesho fulani ambacho kiwavutia watu wengi sana.
Na ndugu yangu nikwambie kitu ambacho nimejifunza Tanzania. Ile nguo nilivyoishona mwaka 2018 sikuwahi kupata support yote kutoka Tanzania. Lakini siku moja ile nguo mimi naijua thamani ya ile nguo, japokuwa kwenye mtandao watu wameniponda, watu wamesema sijui nimevaa sijui poyoyo, sijui wamevaa, kuna lugha lugha fulani zimetumika, ila kusema ukweli ile nguo imenipeleka mpaka nje, nchi ya nje. Na sijawahi kupanda ndege nikakaa hewani masaa 10. Walio karibu yangu wanajua, lakini ni watu wa nje walionithamini. Lakini kwa Tanzania sijawahi kuona hata mtu ananiulizia zaidi ya kuniponda na kufanyaje, yani kuonekana kwamba nimefanya kitu ambacho ni tofauti ya.
Okay. By the way, umepata deals nyingi sana, labda ulivyokuwa nje umetumia fursa gani labda kwa ajili ya kuhakikisha kabisa unaendelea kuipromote hiyo au kulipromote hilo gauni lako?
Gauni kwa kweli sikujua lilifika vipi. Mimi nilivyoirusha kwenye mtandao, nakumbuka niliposti kwenye Facebook. Nilivyoiposti ilikuwa tarehe 11 Januari, nakumbuka kitu kama hicho. Mwezi wa tatu nikapokea email kutoka mzungu mmoja. Kwa hiyo nikapokea email, wanataka kujua mimi ni nani, ninafanya nini na niko wapi. Kwa sababu siko mzoefu sana, lakini nimebahatika kuwa na mume ambaye ana experience ya vitu hivyo. Nilimwambia mister kwamba kuna email moja mbili, akaanza kuwasiliana nao vizuri. Kwa hiyo nikalipiwa kila kitu. Mvaa migomba anaondoka. Kipindi naenda airport nao ni mashahidi.
Kwa migomba.
Basi Nilipofika airport wakafungua begi langu wakakutana na majani ya migomba, wakaniweka pembeni, wakaanza kunihoji. Nikamwambia bwana, mimi nina picha hii na ni huko ninakokwenda naenda kwa ajili ya picha hii. Kwa hiyo nilitamani kile kitu ambacho nimekifanya niondoke nacho ili watu wengine wakafanyeje, wakakione, au wazungu wale walionipia nauli na kila kitu. Kwa kweli nilipiwa kila kitu na familia yangu, wakanisindikiza vizuri, basi nikaondoka. Lakini Tanzania sijawahi kupata support, sijawahi kuuliziwa na mtu yeyote zaidi ya wengine ndio wananisupport kwamba umependeza, umefanyaje, wengine wananiita chizi kama hivyo ulivyosikia. Basi
Okay. Akitokea designer yeyote ambaye pia anatamani aingie deal na wewe, labda kwa mfano atokee mtu anataka kumfanya kazi kwenye hili gauni ambalo pia unatamani liende sana mjini, unaweza kumchaji kiasi gani?
hata sijui. Na naamini nikimpata mtu anayelihitaji gauni la kiasili naweza nikatengeneza zuri zaidi ya lile kabisa.
Kwa hiyo unaweza ka design kitu kingine.
Naweza nikadesign kitu kingine ambacho kinaweza kikamvutia zaidi, mimi ninaamini.
Pamekuwa na comment nyingi sana, watu wanazungumza, ah bana, hey, ili gauni alilovaa dada yetu Frida bana, mimi siwezi kulivaa, acha niipe tu na hizi fashion bana, iwezekane mimi nivae gauni la migomba, linanisaidia nini? Ule uchafu. Unaichukuliaje comment kama hiyo?
Aha, asiyejua maana aambiwe maana. Lile gauni mimi ndo najua limenitoa wapi na limenifikisha mpaka wapi. Lile gauni, bila lile gauni labda wengine wasingenijua kwamba mimi, japokuwa limepostiwa miaka mingi, watu wamekuja kukomenti leo, sijui huyo ni nani, sijui siwezi kuvaa, sijui huyo anatafuta followers, sijui. Lakini nikawaza mbona gauni la muda mrefu, mbona la siku nyingi? Kwa hiyo mimi nimechukulia kawaida tu.
Okay. By the way, kuna clip pia ya dada mmoja, I think utakuwa unamjua, anaitwa Binti Kigoma. Si unamfahamu dada?
Hapana, simfahamu kabisa.
Kuna clip yake imesambaa na kuchamba, kakuchamba kweli kweli, yani kuhusiana na gauni lako, anasema oh, huyu dada sijui ni chizi, huyu dada sijui yuko mtaani sasa hivi anaokota makopo, mara alikuwa nesi, mara sijui alikuwa nini. Hii clip umeiona eh?
Clip nimetumiwa na rafiki zangu na ndugu zangu, nimeiona.
Uliichukuliaje baada ya kuiona ile clip Binti Kigoma anakuponda kiasi kile?
Aisee, nilisikitika sana. Nilisikitika sana, lakini pia nikawaza imekuwaje? Kwanza nikawa najiuliza, kwani imekuwaje? Kwani Binti Kigoma ni nani? Kwanza Binti Kigoma kapata wapi picha yangu? Na imefanya hivyo ili iweje? Sikuamini kwa kweli. Na nilikaa kimya utokea, siwezi kulijua, siwezi kulisemea kwa sababu Binti Kigoma simjui na sijawahi kukutana naye sehemu yoyote.
Chekeshaji huyu ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kama nilivyokuambia, mimi sifuatilii sana mambo ya mitandao, na hiyo Instagram nimekuwa nayo baada ya watu kunishauri na kunishawishi kwamba ni kwa sababu mimi ni mwimba gospel, wakasema bwana huo unaweka na nyimbo zako na nini. Kwa hiyo na mimi nikawa nayo, na kweli wakati mwingine nikwambie huwa siwezi kuposti mimi mwenyewe.
Sawa, nimekuona una ukaribu pia na Aunty Ezekiel na imani pia ilikuwa ni siku ya birthday yake, ile sherehe yake ya kuzaliwa. Niliona alikulisha sijui kitu kama keki na mlifurahi sana na mlienjoy, na nikasema ah, kumbe huyu mtu, kumbe Frida ana ukaribu na auntie. Ukaribu wako na auntie ukoje?
Aunty ni rafiki yangu. Aunty ni mpole. Aunty ukimuona kwa nje huwezi kufikiria kama yuko hivyo. Lakini aunty ni mtu, ni binti mzuri, ni binti mstaarabu. Kwa hiyo ni rafiki yangu na ninampenda aunty, naye anajua kwamba ninampenda. Yes.
Sawa. Anyway, na pia niliona clip nyingine ambayo uko na Wema, sweetheart mwenyewe, madame mwenyewe. Nikasema kumbe bana connection ni kubwa sana. Watu wanamuhisi kwamba Frida ni chizi, wengine wanamuongea vibaya na nini, lakini ukaribu wake bwana na watu maarufu kumbe ni mkubwa sana. Maana nimeona ile mnajisi mnafurahi, mna enjoy. Nikasema kumbe hawa ni mashoga wa karibu kabisa. Na kumbe ukaribu wako na Wema ulitokana na aunty au?
Mimi nimemjua Wema kabla ya Aunty. Na naweza kumzungumzia Wema kwamba Wema acha apewe jina la Tanzania Sweetheart. Wema ni mtu wa tofauti sana. Wema ni mtu asiyejisikia, Wema ni mtu asiyelinga, Wema ni mtu mwenye kisauti ambacho akiongea na wewe unajisikia kweli unafarijika. Nakumbuka siku nakutana na Wema mara ya kwanza. Wema alikuwa hata hana makeup, hana nini. Yaani ukifuatilia kwenye peji yangu nilirusha. Kwa hiyo ukimuita Wema anasimama anakuitikia. Anaongea na wewe, ukimwambia Wema nakupenda, na kasauti kake akikwambia asante unafurahi. Kwa hiyo Wema nilimjua na Wema ni mtu mzuri sana kwa kweli. Mwache aitwe Tanzania Sweetheart. Yaani yuko tofauti na watu wengine. Wema avimbi. Yeah.
Okay, sawa. Una taarifa kwamba Wema na aunty sasa hivi hawako sawa eh?
Naona lakini taarifa sina. Lakini naona kwenye mitandao nasikia sikia, lakini sijawahi kujua undani wa jambo lile.
Umesikia sikia? Uliwahi kuwauliza labda kuna bana, nimesikia 1 2 3, kwa nini muongei, nasikia mko sawa kama ilivyokuwa zamani?
Hapana, sijawahi kuuliza.
Ukipewa nafasi kupitia kamera ya Carrymastory TV leo, aunty huyu hapa, Wema huyu hapa, unaweza kuwapatanisha?
Na mimi nimepewa kibali na Mungu. Kwa kweli siwezi kukaa sehemu pakaharibika. Kama ningepewa nafasi hiyo naweza, kwani jambo gani lisiloisha duniani? Hamna, wanaweza wakapatana na imani kama wamegombana, lakini maana sina uhakika kama wamegombana.
Umeniambia ni mtumishi wa Mungu na unaimba gospel. Mziki wa gospel kuna wakati pia ulishuka na ulikuwa unafuatiliwa sana na pia sasa hivi sio kivile kama unahisi kwa nini watu wamekuwa wakifuatilia gospel kihivi?
Mimi sijui, lakini mimi naamini gospel inafuatiliwa. Na nafikiri bado tuna kibali mbele za Mungu. Japokuwa kuna wakati unafika labda ukitoa nyimbo, labda mimi naona kama watumishi wa Mungu akitoa nyimbo wanapokelewa vizuri. Sijui kama imeshuka haijashuka, mimi naona iko sawa.
Uimbaji wako wa gospel naufuatilia sana, nimeona nyimbo unatoa mwaka hadi mwaka na nyimbo zako ni za muda mrefu. Kwa nini hivyo?
Ile nilitoa albamu ya mwisho mwaka 2018. 2018 nafikiri sasa hivi unajua mimi nilivyotoa album mwaka 2018 ukiwa unawekeza kwenye gospel, kwa hiyo kile unachokipata kwenye gospel inabidi kirudi tena kwenye gospel. Kwa hiyo mimi nikaona ni narudisha kwa Mungu.
Rudisha kwa Mungu.
Taji nitoe album nzima ambayo mtu atakaa, ataenda, atakaa sehemu fulani, atasikiliza. Yes.
Swali la kizushi, ukiambiwa ama ukipewa nafasi ya kushare ama kumshirikisha msanii wa gospel kati ya hao watu wawili, Goodluck Gozbert na Joel Lwaga, utamchagua nani?
Wote ni wazuri.
Mmoja sasa. Frida.
Wote mimi naona wako sawa, lakini niseme zaidi Goodluck Gozbert tujue ni mtu ambaye tumeaso pamoja na tunafahamiana. Japokuwa yeye ameshapata jina na sijawahi kuwasiliana naye. Japokuwa niliwahi kumpigia simu lakini nikaona kama hanifahamu. Nimeanza naye uimbaji tukiwa Mwanza pamoja. Mwanza tumekuwa wote pamoja. Goodluck bado hajawa Goodluck sasa hivi tunazunguka wote kwenye maredio. Na nakumbuka ipo siku moja tulikuwa tuna dada mmoja anaitwa Esther Tindo Sikusekwa.
Namjua yule bonge hivi.
Bonge, yes. Tulienda kufanya uzinduzi wa Esther Tindo Kusekwa. Siwezi kutaja hadharani tulifanyia uzinduzi wapi, lakini kama unavyojua changamoto za waimbaji binafsi, siku tunaenda kuzindua ile album, mimi ni miongoni mwa watu waliokuwa wamealikwa na Goodluck Gozbert ni miongoni mwa watu waliokuwa wamealikwa. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri, lakini bahati nzuri mwenzangu ameshapata nafasi, huwa hatuwasiliani wala huwa hatufanyi nini, lakini ni mtu. Kwa hiyo na Joel Lwaga naye ni mzuri sana. Yeah.
Okay, watu wamekuwa wakiwataka sana wasanii wa gospel hasa inapotokea matamasha makubwa sana ya mziki wa kidunia. Wanapokuwa wanapanda kwenye stage pale watu wanamwataka kwamba na kwa nini na msanii wa gospel akaimba kwenye maisha ya mziki wa kidunia inakuwaje? Hii wewe unaizungumziaje?
Mimi ninachoamini, ukiona unachofanya kinampa Mungu utukufu, fanya. Ukiona unachofanya hakimpi Mungu utukufu, achana nacho. Kwa hiyo ukiona anafanya mtu kitu, anajua kinampa Mungu utukufu, hatuhitaji kumuingilia kwenye mambo yake. Yeah.
So, kuna mmoja pia nilisema bana, nikionana na Frida kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na anaimba mziki wa Injili, Kwa kile ambacho pia naangalia sana kupitia mitandao ya kijamii, namfuatilia sana Muna Love, dada yetu, mtumishi mwenzako, anafanya vizuri kwa namna yake. Kile kitendo cha yeye kuwa anaimba nyimbo za Injili na anakatika kabisa mauno pale kwenye watu wanakuwa kimwataki pale, hiyo waga unaifuatilia pia nadhani baadhi ya wasanii ambao, baadhi ya watu ambao wanaimba mziki wa Injili afu wanakuwa wanakatika kama anavyofanya Muna Love, watu wanamwataki sana Muna Love pale.
Damuna naweza kumuita dada, si mdogo wangu. Nirudi pale pale. Ukiona wewe ni mtumishi wa Mungu na unahisi unachofanya kinampa Mungu utukufu, hasiwepo mtu yeyote wa kukuingilia. Ila kama unahisi unachofanya hakimpi Mungu utukufu, unaacha. Yeah.
Hiyo pale Muna kukata mauno kwenye Instagram pale sahihi, safi kabisa.
Na kidogo nimekuwa nikimfuatilia na ninaona kabla hajaanza kuposti vile vitu alikuwa anachukua nyimbo za Mungu za watu ambao wanakata, wanacheza kwa mtindo ule. Ndio maana nikakwambia kama unaona unachofanya kinampa Mungu utukufu, fanya. Kama unaona unachofanya hakimpi Mungu utukufu, achana nacho.
Kwa hiyo wewe upande wa mauno hapana.
Mimi siwezi kuzungumza kwa sababu kila mtu ana kipaji chake. Siwezi kuzungumza chochote hapo. Kama unachofanya unamuona Mungu kinampa utukufu, fanya.
Kitu gani kilipelekea mpaka ukamposti Rose Muhando kwenye Instagram na ukamuita mara tatu? Nikasema Frida amemposti Rose muhando akamuita mara tatu. Yaani kama umemuita Rose Muhando mara tatu. Kitu gani kilipelekea mpaka ukafanya hivi?
Rose Muhando bwana. Rose Muhando ni mtu ambaye alinifanya nipende gospel. Rose Muhando kipindi amepata matatizo anasema anaumwa, anafanyaje, sikubahatika kuonana naye. Lakini niliumia kupita kiasi na nilikuwa naumizwa na maneno yake yaliyokuwa yanazunguka, mara kafanya hivi, mara kafanya hivi. Kwa hiyo nilivyosikia Rose Muhando karudi, hakuna kingine nilichofanya, nilichukua picha ya Rose Muhando nikamuita Rose Muhando, Rose Muhando, Rose Muhando. Yaani kuidhihirisha furaha yangu kwa malkia wa gospel kurudi kwenye game. Basi.
By the way, tumeona Rose amekutwa na maswaibu mengi sana, na wewe ni mtu ambaye pia unasema ni role model wako, unapenda jinsi ambavyo anakifanya. Ikitokea nafasi ya kumsaidia labda Rose huyu hapa, utamsaidia?
Yaani sana. Kama ana tatizo lakini na nina uwezo wa kulifanya. Kwa kweli Rose nampenda na anajua kwamba ninampenda. Japokuwa sijui kama ananijua na hajawahi kunisikia, lakini Rose Muhando anajua kwamba namuomba Mungu ampe nafasi ya kujua kwamba nampenda, na kama kuna tatizo na nina uwezo wa kumsaidia, kwa kweli namsaidia Rose Muhando.
Okay, sawa. Mara mwisho pia tumeona aliamua kuokoka kabisa tena na kumrudia Mungu wake kwa vitu ambavyo sijui kama aliwahi kuvifanya ama ni aje. Kitu gani ambacho pia Rose unahisi akifanya arudi kwenye mstari ambao pia alikuwa nao mara ya kwanza, kwa sababu Rose Muhando ambaye pia tunamzungumzia sasa hivi sio Rose wa kipindi kile, si ndivyo?
Sasa kitu hakuna mpinzani wa Rose Muhando.
Na hata tokea.
Na hata tokea Rose Muhando akisimama hapa, unajua penye sifa mtu mpe sifa yake bwana. Rose Muhando ni namba nyingine. Hana mpinzani kwenye gospel. Alafu alokutangulia akakutangulia. Yaani Rose Muhando wapo, tutaenda, tutafanyaje, lakini Rose Muhando anapaswa kuheshimiwa na kila muimba gospel. Rose Muhando ni namba nyingine. Yaani hata atoke, hata arudi, akisimama hapa hakuna wa kumpindua. Yeah.
Nilikuwa napitia pitia baadhi ya comment za mashabiki kwenye kupitia mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo pia clip yako ile picha yako baada ya kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaona comment, bwana huyu dada anafanana na Lava Lava, Frida anafanana na Lava Lava, nikasema wana undugu.
Sijaiona kwa kweli. Mimi
Kuna comment, kuna shabiki mmoja alicomment akasema bwana Frida anafanana na Lava Lava.
hapana, sijaiona. Na Lava Lava kwanza simjui na sijawahi kumuona kabisa.
Kweli hata kwenye TV.
Simjui kwa kweli Lava Lava.
Ufuatiliaji muziki ya Bongo Flava.
Nafuatilia, naona, sifuatilii, naona, maana mimi nishakwambia ulevi wangu ni mziki. Yaani mziki, mimi ukipiga mziki nasikiliza ile content amefanyaje, kapangilia vina. Kwa kweli si kwamba siwasemi hivi, siwezi kusema kwamba nikiimba gospel basi nyimbo nyingine sifuatilii. Na wapenda sana waimbaji wa pale wa nyimbo za Bongo Flava, wanafanya kazi nzuri na najua wanapitia pia changamoto kama sisi tunazopitia.
Basi kila mtu kuna sehemu Mungu amempa mkate wake wa kupatia riziki ya kuendesha maisha.
Okay. Sawa bana, nashukuru sana kwa muda wako dada Frida, nashukuru sana kwa kuzungumza nawe pia.
Asante, nashukuru.
Bana, tumekuwa na time nzuri sana kwa ajili ya kupiga story na dada yetu Frida ambaye pia ametrendi sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na lile gauni lake la amevalia katika mahadhi ya mgomba, eh? Najua utakuwa umekutana nayo sana, ile picha imesambaa sana hasa hasa kupitia Carrymastory. Na bana, endelea kufuatilia vizuri sana Carrymastory TV na tutakusogezea exclusive zote ambazo pia zinakuwa zinasambaa sana kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram yangu naitwa Roger Mastori, lakini pia behind the camera unaweza kumfuata mshikaji wangu anaitwa brother Hood_255, lakini pia Instagram dada yetu pale unapatikana
Frida Gali Official.
Unaweza kumfuata vile vile ukakuelekeza jinsi ambavyo alidesign lile gauni kwa namna gani, na wewe ukawa mmoja kati ya watu ambao ni vivutio wazuri pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.